Point ni zaidi ya habari.
Tunaanza na habari za michezo kutoka katika nchi yetu ya Tanzania ambapo katika ligi kuu timu tatu zatozwa faini kwa kashfa za ushirikina. Lakini katika habari za michezo kimataifa, kocha wa Bournemouth afutwa kazi kutokana na kufungwa goli 9 katika mechi yao waliocheza pamoja na Liverpool. Lakini habari nyingine kutoka michezoni ni wachezaji wa Man United wanaonekana wakiwa na furahi baada ya Cristiano Ronaldo kutangaza kuondoka katika klabu hii ya Man United. Tukianza kwa habari ya ligi kuu, timu tatu za ligi kuu hapa Tanzania zimetozwa faini ya shilingi milioni 1 kila moja kutokana na kashfa au kufanya vitendo vya ushirikina katika mechi zao walizokuwa wakicheza. Na maamuzi haya yamefikiwa pale ambapo michezo hii ilionekana katika mazingira yasiyo rafiki baada ya kuonekana viongozi hao baadhi ya wachezaji wakiwa wakimimina baadhi ya vimiminika na baadhi ya mbegu uwanjani kabla ya kuanza mechi hii. La kisheria, kosa kama hili linaandikwa kuwa faini yake ni shilingi milioni 10. Kwa hivyo timu za Tanzania zinapewa onyo na kujihadhari kutokana na matendo haya ya kishirikina, kujihusisha na ushirikina. Lakini tukija katika habari za kimataifa, kocha wa Bournemouth afutwa kazi kutokana na kufungwa goli 9 katika mechi yao waliocheza hapo Jumamosi dhidi ya Liverpool. Kocha huyu anakuwa ni kocha wa kwanza tangu msimu huu uanze kufukuzwa kazi. Lakini pia katika habari hii ya nyota huyu nguli wa soka duniani ya Cristiano Ronaldo, tunaona wachezaji hawa wakiwa wanafurahi baada ya Ronaldo kutangaza kuondoka katika klabu hii ya Man United. Wachezaji hawa wanasema kwamba Ronaldo amekuwa ni mzigo kwa sababu anaonekana kuzeeka sana, kwa hivyo na kupoteza nguvu pia. Basi nikualike uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ na YouTube kwa jina la nPoint ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo. Nikutakia asubuhi njema, karibu tena hapo kesho. Ni mimi mtangazaji wako Samuel Matekere.